Na mimi nieleze wazi. Mimi nisema mimi ni mpinzani toka kwa asili kabisa, toka ndani ya moyo wangu. Siwezi kubeza kwa namna yoyote jitihada za upinzani, ila nitauambia ukweli pale wanapokosea kwamba no, hii si sawa. Na ninapokuambia ukweli ni ili ujirekebishe. Baba wewe, kwa sababu wewe ni mtu mzima, tunatarajia ufanye vitu vya kikubwa. Nikiona unafanya vya kitoto nisikuseme na kusema. Na ukichukia najua ujumbe umefika na ukweli unaujua. Kwa hiyo mimi ninachokisisitiza kwenye vyama vya siasa, tukatae ulaghai wa CCM. CCM haina nia njema, kwa sababu wale wana CCM wema wote hawako kwenye chama, ndio maana wanabaguliwa, wanabezwa. Mimi nimeona leo wengine wanasema wanaenda mpaka kulia kwenye makaburi ya kina ya marehemu hayati JPM. Mimi sikatai kulia kwenye kaburi ni hisia, kwa sababu hata Yesu alilia alipofika kwenye kaburi la Lazaro, lakini Yesu alivyolia akamfufua Lazaro, unanielewa? Sasa wewe mtu unaenda kwenye kaburi labda kwa mfano la Magufuli unalia, alafu ukitoka pale hauzungumzi yoyote kuhusu iga ambayo ndio sheria aliyoiacha Magufuli ya kulinda rasilimali. Hauzungumzi chochote kuhusu uwajibikaji na uwazi katika mikataba inayolinda rasilimali za nchi ambayo it was a tenant. Yaani hiyo ndio engo ambayo Magufuli alikuwa die hard. Mtu asemi chochote, wiki ya ngapi hajasema. Kwa mimi nampa changamoto Makonda. Nampa changamoto kwenye swala la ulinzi wa rasilimali za nchi. Wote tunakubaliana kwamba Magufuli, John Joseph Magufuli hayati ndio mtu aliye manifest kiasi kikubwa sana cha utayari. Sasa kwa sababu yeye ameenda pale, amesema naomba tuungane mkono, achukue hii hoja, iga ile ifutwe, kwa sababu ile iga inakojolea kutukana na kutapika juu ya kaburi la Magufuli. Uwezi ukawa na chama chako kinasimama na mkataba huu wa kiharamia, alafu unasema unamwenzi JPM. Kama kweli anamwenzi JPM, nampa changamoto Makonda, tuungane sasa pamoja, tupige kelele na aiambie serikali yake kwamba iga ni mbovu, iga imekiuka sheria, ipelekwe bungeni, irekebishwe. Hakuna anayekataa uwekezaji, tunakataa ujambazi wa rasilimali za nchi yetu. Kwa hiyo kwenda tu kaburini, kufika pale na kulia na kusema hata niwekewe bastola. Bastola hii tayari hii ni kubwa kuliko bastola, bwana Makonda. Mimi nakuomba katibu mwenezi wa CCM, chukua hii changamoto, chukua hizi sheria. Nafahamu wewe ni kijana, una watu wengi wataalamu. Pitia sheria namba 5, pitia sheria namba 6, pitia kanuni ya mwaka 2020, kanuni yake ya mwaka 2020, lakini vile vile soma katiba ibara ya 27(1) na 2, ibara ya 28. Alafu waambie wenzako kwamba bwana, hii sheria tunamsaliti mwenzetu. Tunamsaliti mwenzetu.